Naam, ni Jumatano njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mchana huu hapa leo mpenzi mtazamaji, tunanyambua matangazo hapo na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatano tumekuandalia mengi. Utasikia Ufaransa imesema wahamiaji watano wamezama kwenye mfereji wa bahari ya kati, Uingereza pamoja na Ufaransa kule mpenzi mtazamaji. Pia Marekani yawawekea vikwazo viongozi katika makundi ya kigaidi. Taarifa hiyo tunayo, na tunaambiwa mawaziri wa Korea Kaskazini wanaanza ziara nchini Iran. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo pia tunayo hapa, na utasikia taarifa kwamba walinzi wawili nchini Tanzania wameuawa na watu wasiojulikana. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache basi na mengi ambayo nimekuandalia mchana huu hapa, wewe ambatana na mimi mpaka mwisho. Tuanze na uchambuzi wetu huu hapa ambapo tunaambiwa mamlaka ya Ufaransa imesema msichana mwenye umri wa miaka 7 alikuwa ni miongoni mwa wahamiaji watano waliozama kwenye mfereji wa bahari ya kati ya Uingereza pamoja na Ufaransa maarufu kama English Channel. Mamlaka ya Ufaransa imesema msichana mwenye umri wa miaka 7 alikuwa ni miongoni mwa wahamiaji watano waliozama kwenye mfereji wa bahari ya Uingereza maarufu kama English Channel siku ya jana, saa chache tu baada ya wabunge wa Uingereza kupiga kura kupitia sheria inayolenga kuzuia wanaotafuta hifadhi kuvuka katika eneo hilo. Maafisa wa eneo hilo wamesema boti hiyo iliyokuwa imebeba watu 112 iligonga kwenye ukingo wa mchanga baada ya kuondoka katika ufuo wa bahari karibu na kijiji cha Winlexa. Mita mia chache kutoka ufukweni, injini ilisimama na watu kadhaa wakaanguka ndani ya maji, alisema Jacqueline Bilati, gavana wa eneo hilo la Pas de Face nchini Ufaransa. Licha ya hali hii tata na yenye utete, watu 57 ambao walikuwa bado kwenye boti hiyo walibaki ndani. Hawakuwa tayari kuokolewa. Walifanikiwa kuwasha tena injini yake na kuamua kuendelea na safari yao ya baharini kuelekea nchini Uingereza. Wanasema hivyo ndivyo azma ya wahamiaji hao kufikia ufuo wa Uingereza. Zaidi ya watu 6,300 wamesafiri kupitia mfereji huo unaogawa Uingereza pamoja na Ufaransa kwa boti ndogo kufikia sasa mwaka huu. Mkasa huo ulitokea mapema siku ya Jumanne asubuhi, saa chache tu baada ya wabunge wa Uingereza kupitisha sheria ambayo serikali inatumai itaruhusu kuwafukuza wanaotafuta hifadhi wanaofika kwa boti ndogo kupitia mfereji huo hadi Rwanda kwa ajili ya kupewa hifadhi. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba mawaziri wa Korea Kaskazini kuanza ziara nchini Iran. Ujumbe wa viongozi kutoka Korea Kaskazini ukiongozwa na waziri wa biashara wameelekea nchini Iran katika ziara ya nadra baina ya viongozi wa mataifa hayo mawili. Mataifa hayo yamekuwa yakishukiwa kuwa na mahusiano ya siri ya kijeshi. Taarifa hiyo imetolewa na shirika la habari la serikali la Korea Kaskazini KCNA. Waziri anayehusika na mahusiano ya kiuchumi wa Korea Kaskazini Yu Yan-ho ameondoka siku ya jana mjini Pyongyang kuelekea Irani akiongozana na mawaziri wengine kadhaa. Hata hivyo, vyombo vya habari nchini humo havikutoa taarifa zaidi. Korea Kaskazini pamoja na Irani kwa muda mrefu zimekuwa zikishukiwa kushirikiana kwenye programu za makombora ya masafa marefu na pia kubadilishana utaalamu wa kiufundi na hata vifaa vinavyotumiwa katika utengenezaji wa silaha hizo. Mataifa hayo mawili yamekuwa yakishutumiwa pia kuisaidia Urusi katika uvamizi wake nchini Ukraini kwa kuipatia makombora pamoja na silaha zingine. Nchini Marekani tunaambiwa kwamba Marekani yawawekea vikwazo viongozi wa makundi ya kigaidi. Marekani imewawekea vikwazo viongozi wa makundi wanamgambo katika eneo la Afrika Magharibi kutokana na vitendo vyao vya kuwachukua watu mateka ikiwa ni pamoja na Wamarekani. Vikwazo hivyo viliwalenga viongozi wa tawi la kundi la kigaidi la Al-Qaeda huko Afrika Magharibi liitwalo Jamaati Islamiki na pamoja na kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Al-Murabitun. Kwa miaka kadhaa sasa, nchi za Afrika Magharibi zimekuwa zikikabiliwa na uasi wa makundi yenye itikadi kali za Kiislamu ambayo yalitikisa mizizi nchini Mali mnamo mwaka wa 2012 na kutanua udhibiti wao katika eneo la Sahel licha ya juhudi za kijeshi zinazoungwa mkono na jumuiya ya kimataifa.
Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili na tunachambua huko unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende tukaangalia taarifa nyingine na moja kwa moja turudi kidogo katika bara la Afrika ambapo tunafika paka pale Kongo ambapo tunaambiwa nchi hiyo imetangaza mlipuko wa homa ya nyani. Jamhuri ya Kongo imetangaza mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani baada ya visa 19 kuthibitishwa katika miji mitano ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Brazzaville. Waziri wa afya wa nchi hiyo Gilbert Makoki amesema hatua hiyo ya vifo hivyo vilivyorekodiwa kufikia sasa, lakini ametoa wito kwa umma kuchukua tahadhari kwa kukaa mbali na wanaohusika kuambukizwa homa hiyo, kuepuka kukaribiana na wanyama na kutoshika nyama za wanyama pori kwa mikono mitupu. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, homa ya nyani kumradhi, iligunduliwa na mara ya kwanza kwa binadamu katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1970. Dalili zake zilikuwa ni pamoja na homa, maumivu pamoja na vidonda kwenye ngozi. Hayo yanaendelea kule nchini Kongo Brazzaville, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende moja kwa moja mpaka Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba Nigeria imefunga shule za kifahari kutokana na unyanyasaji. Maafisa wa Nigeria wamefunga shule ya kifahari katika mji mkuu wa Abuja kutokana na visa vya uonevu vinavyohusisha baadhi ya wanafunzi, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti. Video nyingi za wanafunzi wa shule ya kimataifa wakiwashambulia wanafunzi wenzao zilibuka na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Video hizo zilizuia shutuma kali mitandaoni huku wazazi wenye hasira wakionekana kuvamia shule hiyo. Siku ya jana Jumanne, wakuu wa shule walitangaza kufungwa kwa shule hiyo kwa siku 3 ili kuwawezesha kuchunguza swala hilo. Karibu Busa, afisa mkuu wa elimu, aliambia tovuti ya habari ya Punch kwamba waziri wa masuala ya wanawake nchini humo aliamuru kufungwa kwa shule hiyo. Katika taarifa yake, shule hiyo imesema ina wasiwasi mkubwa kuhusu visa vilivyoripotiwa vya unyanyasaji na kuahidi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu suala hilo. Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 2007 inatoa mtawala wa Kiingereza uliochanganywa na mfumo wa elimu wa Nigeria. Imekadiriwa kuwa mojawapo ya shule za ada ya juu zaidi nchini Nigeria kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Moja kwa moja tusogee mpaka katika Afrika Mashariki, ukanda huu tunakutana na taarifa hii pale Kenya, ambapo tunaambiwa mvulana wa Kenya aliyenaswa na mafuriko ameokolewa kutumia helikopta. Mvulana aliyekuwa peke yake mwenye umri wa miaka 5 ambaye alikuwa amezingirwa na mafuriko siku ya jana aliokolewa na helikopta ya polisi huko Yatta yapata kilomita 120 kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Mvulana huyo alikuwa ameachwa nyuma na babake wakati kina cha maji kilipoanza kupanda. Shirika la kimataifa lisilo la serikali la masuala ya kibinadamu ambalo lina nasa eneo alikuwa mvulana huyo kwa kutumia ndege zisizo na rubani ili waarifu polisi ambao kisha walituma helikopta ya polisi ya uokoaji kutoka Nairobi. Jaribio la awali la kumwokoa mtoto huyo kwa boti lilishindikana kutokana na hali mbaya ya hewa, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya liliripoti. Mtoto huyo ambaye alionekana kuwa na hofu baada ya kukwama kwa muda mrefu aliokolewa na usalama na kupelekwa hospitali ya karibu kwa huduma. Anasema mvua kubwa zimekuwa zikinyesha nchini Kenya na Afrika Mashariki katika siku za hivi karibuni na kusababisha mafuriko na uharibifu mkubwa. Nchini Kenya, mafuriko yamerekodiwa katika kaunti 23 kati ya kaunti 47 za nchi hiyo. Zaidi ya watu 188 wameokolewa tangu kuanza kwa mafuriko yanayoendelea, na shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema. Aliongeza kuwa mafuriko hayo yamesababisha kaya karibia 11,206 kupoteza makazi, kuzamisha ekari 27,716 na kuua zaidi ya mifugo 4,800. Hayo yanaendelea kule nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na taarifa hii inatufikisha moja kwa moja mpaka nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunakutana na hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba walinzi wawili wameuawa na watu wasiojulikana. Wanasema kule katika mkoa wa Singida walinzi wawili katika maeneo tofauti wameuawa na kukutwa wametupwa katika maeneo yao ya lindo. Hata hivyo, kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Singida alipotafutwa kuzungumzia tukio hilo siku ya jana Pia anafahamika kwa jina la Pipi Kayumba amesema atatoa taarifa rasmi siku ya leo. Wanasema wananchi wameeleza kuwa matukio yote mawili yametokea usiku wa kuamkia Aprili 19 katika manispaa ya Ng'ongo, kata ya Majengo na mtaa wa Dr. Salim, kata ya Misuma, manispaa ya Singida mkoani. Katika tukio la kwanza, mlinzi wa kampuni ya Imara Security ambaye hajafahamika jina lake, imeelezwa alikuwa akilinda baa pamoja na nyumba ya kulala wageni mali za Super Kitasa Annex. Mmoja wa mashuhuda aliyejitambulisha kwa jina la Pendo ambaye ni mhudumu katika baa hiyo amesema usiku wa tukio alikuwa amelala kwenye chumba hivyo vya wageni lakini hakusikia chochote. Amesema alipofika asubuhi aliamshwa na mtu anayefanya usafi akimwambia kamkuta mlinzi amelazwa kwenye kiti akiwa amefunikwa shuka la Kimasai na anatokwa damu nyingi. Sisi tulifunga biashara kama saa 6 hivi usiku, tukamkabidhi mlinzi silaha zake, tukajifungia ndani tukalala. Asubuhi aliniita mtu wa usafi, nilipotoka nikamkuta amelazwa kwenye kiti amefunikwa na shuka. Hapo ndipo tukachukua hatua ya kupigia simu polisi. Amesema kwamba akisimulia mkasa huo, mmiliki wa eneo hilo Leaders Ngowi amekiri kupigiwa simu na mhudumu wake wakimjulisha juu ya mauaji hayo. Amesema alitoa taarifa polisi ambapo walifika na kuchukua mwili wa mlinzi huyo na kupeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida kwa uchunguzi zaidi. Katika michezo na burudani, tunaambiwa mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Argentina Tevez amelazwa hospitalini baada ya kuumwa na kifua. Tevez alipelekwa hospitali mjini Aires siku ya jana na atasalia hapo hadi vipimo vya afya vikamilike. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Manchester United na alicheza pia West Ham mwenye umri wa miaka 40 sasa ni kocha mkuu wa timu inayoshiriki ligi kuu ya Argentina. Wanasema kwamba Tevez alisema katika taarifa yake kwenye mtandao wa X kwamba vipimo vya awali vya Tevez katika hospitali ya Tridos huko San Ario vilikuwa vya kuridhisha, lakini atalazwa hapo kwa wakati huu. Tevez ambaye alichezea Argentina mechi 76 kati ya 2004 mpaka 2015 na alichukua jukumu la kuinoa Independence mnamo mwa Agosti 2023. Hapo awali alikuwa na muda mfupi katika timu ya Rosario Central baada ya kustafu kama mchezaji mnamo Juni 2022 baada ya kipindi cha tatu cha Boca. Wanasema Tevez alicheza mechi 201 kwenye ligi kuu ya England kati ya 2006 mpaka 2013 na kufunga mabao 84. Alishinda taji la ligi kuu mara mbili akiwa na United 2007 mpaka 2008 na 2008 2009 na mara moja akiwa na City 2011 mpaka 2012. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa leo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na matangazo haya hapa ulikuwa unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie mchana mwema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.